Yetu Kisii, kama una mvulana wewe sio mke, si uende ujinyonge. Nani amesema wewe kama una mvulana wewe sio mke? Kwani Gladys Wanga si ni msichana? Si wanaume wanampigia salute? Suluhu Hassan si ni msichana? Si kuna wanaume Tanzania? Si wako chini yake? Walirudi kwa election. Mbona wanaume wakujigawanya wampiga wamtoe? Si aliwashinda tena? Na wewe unaona msichana sio mtu, vimila itawaua, vimila. Vimila. Unapiga hesabu mpaka unanunua kijana, unanunua mtoto mvulana, unanunua mtoto ambaye hata hujui tabia zake ni gani. Angalau uite mama aliye na mtoto mvulana, itakupeleka nini? Kesho anabeba panga na kukata shingo. Maana hujui tabia zake. Your problem ni vimila. Inabidi ununue mtoto kwa mtu ulete kwa boma because wataka mvulana. Siku hizi wasichana wako na nyota kuliko hata wavulana. Wavulana wamebakia kwa kukata shingo la wazazi wao. Nitakukatakata na mandevu na pombe na macho imekuwa nyekundu. Nitakukatakata. Usaona msichana ambaye anakata mamake nyumbani. Wavulana wangapi wanakata wazazi wao, wanakimbiza mpaka kwa shamba. The percentage ya wanaume wanaolewa kwa barabara ni wengi kuliko wasichana wanaolewa kwa barabara. Percentage ya wanaotoka kwa ndoa ni wanaume kuliko wanawake. Usicheze na mama. Mama, mwanamke, msichana, achana nayo. Yesu akiwa anakufa, walibaki peke yao kwa msalaba, wanamwangalia Yesu. Wanaume hao wazuri walienda wapi? Walienda wapi? Mama, Yesu anaponya mume wa mtu, na huyo mume anasahau Yesu, anaenda zake na mke wake anamfuata Yesu. Maandiko imelist wa mama waliofadhili mkutano. Wanaume msinipige mawe, mimi nahubiri tu. Nyinyi pia ni wazuri, lakini wacha nihubiri tu. Amen. Biblia imelist wa mama waliomfadhili Yesu. Wa mama, sikusikia jina la mwanaume hata ngapi. Nimeona Jona, Susan, Mary Magdalene na Mary mamake Yesu peke yake. Sikuona mwanaume. Mulikuwa wapi? Na mtu anasema unajua makanisa siku hizi, makanisa yamejaa na wamama wengi kuliko wanaume. Hata kanisa la Yesu ilikuwa hivyo. Yesu anauliza, katikati yenu nyinyi watoto wangu, nani ako na chakula hapa tulishe hawa watu? Wanaume wanakimbia kwa mtoto, wanampokonya mkate na samaki. Kwani wao hawana pesa? Na mtoto huyu mtoto na hana hata kwao hakuna kitu, ameenda kuvua samaki. Amen. Amejificha hapa, amesema hey, niende kwa hii crusade nisikilize, nikimaliza nipelekee wazazi wangu. Wanampokonya, leta hapa, teacher anataka chakula, leta. Hawakujua wanambariki huyo mtoto. Alichukua samaki mangapi? Amen. Na mikate mita. That is number ngapi? Number 7. Kijana akapata rest from poverty. Mikate mitano na samaki mawili ama miwili? Samaki miwili ama samaki mawili? Nisaidie. Not toto ni kizungu. Hallelujah. Equal to number 7, number rest. Alipokuwa katikati ya watu kwao, umaskini ilipata rest.